Yes, kupitia Cheche leo tumeingia mtaani na malalamiko ya Hanscana. Malalamiko ya Hanscana yalitokana na kitendo cha Fid Q kuchukua ile milioni 5 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na kuipeleka kwa mamake Godzilla. Wakati mama anapokea ile pesa alirekodiwa, lakini pia wakati anatoa yale maombi pamoja na kuombea wale wote ambao wamemchangia kwenye msiba wa mwanae, maombi yale yalirekodiwa na yakapostiwa online. Hanscana akajisikia vibaya akasema ipo siku pia labda na yeye atafariki na mama yake atapelekewa mchango, na wakati anaupokea na kusali mama yake pia atarekodiwa na clip hiyo itasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho of course Hanscana aliona sio sawa, lakini Fid Q akamwambia ni sawa, kwa sababu yule mama alikuwa tu haombi kwa sababu amepokea ule mchango, alikuwa anawaombea wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia katika msiba wa mwanae. Lakini pia Fid akamweka on caution Hanscana kumwambia kwamba kuna watu wengine ambao wamekimbia na pesa za msiba. Tumeingia na kauli ya Hanscana na malalamiko ya Hanscana mtaani leo kupata mtazamo kutoka kwa watu wanachukuliaje jambo kama lile.
Naona alichofanya bro sio kibaya, kwa sababu kafanya vile, kaelimisha jamii, kafanya vile kwa upande wake, kwa sababu yule sio mtoto mdogo ujue. Yule anajielewa kabisa nini na anatambua nguvu ilopotea katika jamii, kwa mpaka anaamua kufanya kile. Mimi naona yuko sawa kwa mimi binafsi yangu.
Ile ni hela unajua, au sio bwana, kapeleka kule. Kwa na mimi ninavyoona muonekano wangu kwamba kama amemdhalilisha bi mkubwa, kumrekodi, kurekodi kitu sio yani sio kizuri. Kama watu hadharani, mkuu akashasema hadharani ya watu kwamba bwana mzigo uende kwa mamake fulani, yeye angefanya kama kupeleka tu, bwana mzigo wako siku zile ulioahidiwa na mheshimiwa wapa. Sasa sidhani kama ilikuwa ina haja sana kumrekodi bi mkubwa na kumposti nini.
Ameamua kufanya hivyo ili kuweka ushahidi kwamba nimetoa, maana ulimwengu si unajua tena anaweza kumbadilika kwamba hajatoa. Kwa hiyo labda ni ushahidi tu amefanya hivyo.
Mimi naona kwa mchango wangu mimi ninavyoona, yani kilichofanyika kwa huyu bwana ni sawa tu. Kwanza ukiangalia ameamua kujiaminisha kwa umma kwamba alichokifanya ni sahihi, kwamba kila mtu ajue kwamba kile kitu, ule msaada ambao umetoka kwa mheshimiwa umefika. Umeona bwana, maana sisi wa Tanzania bwana, kila mtu anakuwa na imani zake, anaongea ambayo mtu anaweza ameamua tu ametoka from nowhere huko anaongea tu bwana, haiwezekani ule msaada bwana hujafika wote bwana. Sio bongo bwana, si unajua ndugu yangu. Kwa hiyo mimi cha msingi mimi ninavyoona yani alichokifanya yule bwana kuposti, kurekodi ile swala ile pesa na kuituma kwa mamake ndugu yetu Zila, Mungu amrehemu kwa aliko ahera. Ni sahihi kabisa.